Wakainama wakasema, mkoloni ondoka, kwa sababu wewe unatuzuia kuweza kupata utaratibu wa ubinadamu. Mkoloni akaondoka, na alipoondoka, ndugu zangu, vijana wote mnaoona hapa hao wote wametokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wamesomea kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mpaka sasa tunapoendelea, ndugu zetu, ni kwamba vijana wetu hawa, na mnaposema sasa tumeona kitu kinachotokeza, nasema kitu kiwili tu. Kama nilivyosema mwanzoni, walikuwa wanaume ndio wako mbele tu sana, lakini kwa sasa hivi jinsi hali inayokwenda ya ulimwengu imeonekana kwamba lazima kuna mabadiliko. Hao mama si wa kuacha. Ndugu zangu, watoto wetu wa kike wamesoma na sasa wanasema kwamba ni lazima tuende 50 kwa 50. Na hii 50 kwa 50 inawezekana kwa sababu hawa watu ukiangalia katika elimu ni watu ambao wamechapa kazi kweli kweli, hata uaminifu wanao mkubwa. Kwa mimi ningeomba tu kwamba isifanye mengi, ninaomba hii shughuli yenu ya kina mama muitendee haki, kwa sababu haki yenyewe ni nini? Isije mukaharibu maadili, kwa sababu kama hawa watu wawili, maana zamani inapokumbuka kulikuwa ni watu mmoja, lakini baadaye Biblia ikaja tukaenda kupatikana wawili. Sasa tumepatikana wawili, kuna sehemu hii ya kina mama na sehemu ya kina baba. Sasa sehemu hii tunaomba ndugu zangu, tunapoendelea kutafuta usawa, ni vizuri tukaheshimiana. Tukiheshimiana katika maadili, mambo haya hasio magumu. Lakini mwingine, kwa mfano mwanaume akisema mimi hapana, huyu anaharibu. Mwanamke akisema hapana, anaharibu. Natakiwa mwende 50 kwa 50 kwa maadili, mambo yaende vizuri, na kila watu watakaa katika enzi hii ya sasa hivi katika mambo ya kuleta amani na kuweza kuheshimiana katika shughuli zote za kifamilia. Naomba hayo kwamba hayo niongea machache yanatosha kuhakikisha wazee wenzangu kwamba tunawapenda na sisi tunasema muendelee na Mungu awalinde. Asanteni sana.